Mjuzi majuzi na taarifa zimekwenda kwamba sasa hivi tunapoletewa fedha za kujenga majengo kama darasa matatu, basi uhakikishe kwamba katika madarasa matatu na hela ya vyoo imo. So the more wanavyojenga madarasa mengi ndio wanafunzi wanavyozidi kuongezeka, lakini vyoo viko pale pale. Sasa ni changamoto kuja kwenye mzigo wa wazazi, lakini tukisema tutenge tu fedha ya vyoo, tutatenga kwa muda mfupi na mwisho wa siku tutajenga kitu ambacho kinaeleweka. Sasa tumeongeza madarasa mazuri, lakini tuna mapungufu nini ya choo. Kwa hiyo mradi mwingine utakao kuja wowote, tutashauri serikali kwamba kama unapeleka madarasa 4, hakikisha kwenye madarasa 4 tumeweka la vyoo hata matundu 4 au 5. Tumeelewana eh? Lakini ushauri lazima tushauri serikali ikubaliane na mawazo yetu. Ile nimelichukua, nimeshalipeleka sehemu husika, wanalifanyia kazi. Kwa hiyo niombe tu kwamba kuanzia miradi inayokuja mwakani, cha kwanza itakuwa ni choo, alafu inakuja madarasa. Kwa sababu kote tumejenga madarasa mazuri sana eneo yote, lakini tumesema kwamba kila unapoongeza madarasa haya na wanafunzi wanafanya nini? Wanaongezeka na vyoo vinahitajika. Sasa tukija kwenye vyoo sasa tunajenga madarasa mazuri sana, lakini vyoo havina uhalisia na madarasa tulikuwa nayo. Kwa hiyo tutaishauri serikali, na Mama Samia najua ni msikivu na anawapenda Tanzania, na ndio maana fedha zilizopatikana hizi za janga la corona hili, ni nchi moja tu Tanzania iliamua mara hizi hela ziende kwenye miradi, kwenye shule, kwenye zahanati, kwenye kituo cha afya, kwenye barabara. Tanzania peke yake.
Wetu mbunge wa Sumbawanga mjini, nipende kushukuru kwa jinsi unavyojitolea kwa nia ya dhati kwenye kata yetu ya Pito. Juzi tu tumepokea shilingi milioni 1 Itwelele hapa kwa ajili ya kuweza kujenga, kutengeneza viti na meza za kukalia walimu. Mimi nipende kushukuru kwa jinsi unavyojitolea 100%. Kwa kweli tukupongeze sana, naomba mpigie makofi wanafunzi.